Nimeshaeleza ndugu zangu, nimefurahi sana mapokezi mlionipa jana sana. Hata mbunge wa hapa ndugu Sugu, sijui ndio jina lake halali, naye alisugua mpaka airport na akanisindikiza mpaka nilipoenda. Nikaona labda huu ndio mwelekeo mzuri mzuri wa kuelekea CCM hivi. Lakini haya yote ni mapenzi ya Utanzania. Haya yote ndugu zangu, ninawaambia wana Mbeya, ndiyo Tanzania yetu iliyoachwa na waasisi wetu Karume pamoja na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, ya kujenga umoja wa Watanzania. Na hili ndio maana mimi nawaomba na nazidi kuwasisitiza ndugu zangu, sisi ni viongozi, tutapita wakati wetu, lakini Tanzania ni lazima iendelee kuwepo. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa mapokezi hayo makubwa sana. Lakini leo pia nimepata heshima ya kufungua jengo zuri sana la NHIF ambalo liko chini ya usimamizi wa mwenyekiti wake Mama Anna Makinda, mama ambaye alikuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama huyu kwa upendo mkubwa, yeye ni kutoka Iringa, ni Mnyarukoro, lakini alitambua umuhimu wa jiji la Mbeya. Limekuja kujengwa zuri, jengo zuri sana. Na kilichonifurahisha kwamba jengo hili tayari limeshapata wapangaji na wakaaji zaidi ya 91%. Hiki ni kitu kizuri. Mmeanza vizuri, hongereni sana. Lakini natoa wito kwamba kujenga majengo ni vizuri, lakini tusiendeleze sana kujenga majengo kama ambavyo hifadhi za taifa zilivyokuwa zinaendelea kujenga majengo tu, mengine yanakaa hayana watu. Ninapenda sasa mwenyekiti pamoja na bodi yako mjielekeze zaidi pia katika kujenga viwanda vya madawa na vya vifaa vya hospitalini ambavyo vitakuwa na investment kubwa na pana zaidi katika mwelekeo wa baadaye wa matumizi mazuri ya NHIF. Lakini kwenye hili mama, nakupongeza sana, asante sana. Hii inadhihirisha wazi yale uliyokuwa unayakemea ukiwa spika, leo unayatekeleza. Na mimi sijajilaumu, kumbe nilifanya vizuri kukuteua kuwa mwenyekiti. Ninaomba ufikishe shukrani zangu kwa watendaji wako wote wanaofanya kazi hizi nzuri kwa manufaa ya taifa hili. Na nakubaliana na wewe kwamba bima ya afya ni muhimu kwa Watanzania wote. Kwa sasa hivi ninaambiwa walio na bima za afya nafikiri hawafiki milioni 14. Ni vyema Tanzania tukajielekeza katika mwelekeo huo ambapo matibabu yatakuwa rahisi sana kwa watu wetu, hasa watu wetu maskini. Ndugu zangu, kama mnavyokumbuka, nilipokuja wakati wa kampeni, yapo mambo ambayo niliahidi. Na Waswahili husema ahadi ni deni. Bila shaka mtakubaliana nami kuwa kwa kipindi cha miaka mitatu na ushee hivi ambayo serikali ya awamu ya tano imekaa madarakani, tumejitahidi kutekeleza ahadi nyingi. Ninaona mawaziri na mheshimiwa mkuu wa mkoa wameeleza baadhi ya mambo ambayo yamefanywa na serikali hii. Lakini kikubwa zaidi katika ahadi ambayo tuliahidi ni pamoja na kudumisha amani, umoja na muungano wetu. Mtakumbuka moja ya ahadi yetu kubwa wakati wa kampeni ilikuwa kudumisha amani pamoja na kuimarisha umoja na muungano wetu. Nafurahi kuona kuwa tumeweza kutekeleza ahadi hiyo. Tanzania imebaki kuwa kisiwa cha amani. Mipaka yetu ipo salama.
Watanzania tumeendelea kuwa wamoja, na kama nilivyosema awali, muungano wetu unazidi kuimarika. Navipongeza sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, viongozi wetu wa dini pamoja na Watanzania kwa ujumla kwa kuendelea kuitunza amani yetu na kudumisha umoja na muungano wetu. Sambamba na hayo, tumezidisha mapambano dhidi ya rushwa na madawa ya kulevya. Tumeimarisha nidhamu kwenye utumishi wa umma. Tumeongeza usimamizi wa rasilimali zetu hususan madini. Tumeongeza ukusanyaji wa mapato ya serikali kutoka bilioni 850 hadi trilioni 1.3. Lakini pia tumepambana na wizi, ubadhilifu, safari za nje za ovyo ovyo, washa, semina zisizo na tija na mambo mengine. Hayo yote tumeyawekea makufuli. Tunawashukuru sana Watanzania. Lakini ndugu zangu wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla, kutokana na kuweza kudumisha amani pamoja na kuimarisha ukusanyaji mapato na kudhibiti matumizi yake, tumeweza kutekeleza miradi mingi ya maendeleo. Waheshimiwa mawaziri na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wameeleza, na tungemwamsha hapa mstahiki meya naye angeeleza, madiwani tungewaamsha nao wangeeleza, wenye viti wa vijiji nao wangeeleza. Ni mengi mno ambayo yamefanyika, ni vigumu kuyataja yote kwenye mkutano mmoja. Lakini kwa kifupi sana, kwa upande wa miundombinu ya usafiri kwenye mkoa huu wa Mbeya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameeleza tumekamilisha ujenzi wa barabara ya Mbeya Chunya. Hii barabara lilikuwa ni tatizo sana katika miaka mingi. Lakini pia ziara hii nitaweka mawe ya msingi ya barabara ya Chunya Makongorosi na Kikusya Matema. Aidha, tutafanya upembuzi wa ajili ya barabara ya mzunguko. Barabara hii ya mzunguko wa Mbeya kilomita 40 nayo baadaye tutaitangaza na kuanza kuijenga kwa kiwango cha lami. Imechosha kuona kila siku magari yanaangukia magari mengine na watu wanapoteza maisha yao. Hiki kitu kinanikosesha la. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Mbeya, hili swala sasa tunalichukua kwa nguvu zote, na ndiyo maana tunaanza na kufanya upembuzi yakinifu, tutamaliza na usanifu, baadaye tutatengeneza barabara. Wala hatutahitaji mpaka tukope kutoka wapi. Nchi hii ni tajiri na ni tajiri kweli. Tutatumia fedha za ndani kutengeneza hizo kilomita 40. Ili nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Mbeya, kwa sababu ninaamini ni jukumu la serikali kuhakikisha miundombinu ya jiji hili zuri linalopendeza, ambapo wananchi wake ni wachapakazi, tunalitengeneza vizuri sana. Vile vile tumeanza kupanua bandari zetu kubwa za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, hata bandari ya Kiwira ambayo nayo ipo karibu na hapa, na yenyewe inafanyiwa maboresho kwa gharama ya shilingi bilioni 3.7. Tunakarabati na kujenga meli mpya kwenye maziwa yetu makuu Victoria, Tanganyika na Nyasa. Kwenye ziwa Nyasa ambalo lipo hapa karibu, tayari tumeshatengeneza meli mbili za mizigo na moja ya abiria yenye ujenzi wake unaendelea kwa pamoja. Meli hizi tatu kwenye ziwa Nyasa ujenzi wake unagharimu shilingi bilioni 20.119. Natambua upo ucheleweshaji katika ujenzi wa meli ya abiria. Naibu Waziri wa Ujenzi yuko hapa, kalishughulikie hilo ili mkandarasi anayeitwa Songoro ahakikishe hiyo meli anaimaliza haraka. Na mimi ndio maana saa nyingine huwa nakubaliana na lugha ya mkuu wenu wa mkoa, na ndio maana nilimpa ukuu wa mkoa, sikumpa kwa makosa. Ili nataka niwaeleze kabisa watu wa Mbeya, sikufanya majaribio na wala hayupo wa kumtoa mkuu wa mkoa.
Wa kumtoa mkuu wa mkoa ni mimi, hayupo mwingine, labda na Mungu. Kwa hiyo huyu ndiye mkuu wa mkoa na atabaki kuwa mkuu wa mkoa wa hapa Mbeya. Na bahati nzuri wakuu wa mikoa hawapigiwi kura. Angekuwa naomba labda mwenyekiti wa CCM au nini, hapo anahitaji kura. Wewe hapa hapa na hizi data ulivyozisomba hivi inaonekana unajua mambo yako. Mkuu wa mkoa oye! Najua wengine walikuwa wanasema leo mkuu wa mkoa atakipata. Nampongeza kwa kazi nzuri anayoifanya. Ninahitaji wakuu wa mikoa ambao wako wazi. Viongozi wa dini hawa wanafahamu kazi ya kuongoza ina ugumu sana, inahitaji kumtanguliza Mungu, ni sadaka. Na ndiyo maana tangu enzi za Musa alipopewa zile amri 10, usiibe, usizini, usitamani mwanamke mwingine, bado watu wanatamani mpaka leo na kuhubiri kila siku. Kwa hiyo saa nyingine kuongoza ni msalaba, na hasa unapotaka kuwapeleka watu mahali pazuri. Hata Musa alipata shida, mitume wengi walipata shida. Makusanyo kwenye masoko ya hapa kabla mkuu wa mkoa huyo hajaja yalikuwa bilioni 2.5 hapa tu mjini, leo ni bilioni 5. Na ndiyo maana hata mkurugenzi wa jiji hili nikaleta polisi, sijui yuko wapi, yuko wapi leo amevaa kiraia. Nilitamani uvae nyota zako zitambae hapa. Kwa hiyo nilifanya kwa makusudi, sikuja kujaribu kwamba mkusanya pesa za jiji awe polisi mwenye cheo kikubwa, ila akikusanya kule mtu akikataa anatumia nafasi yake ya upolisi anamuweka ndani pale pale. Leo nayazungumza haya ndugu zangu kwa uwazi. Na mkuu wa mkoa nikamtoa huyu, alikuwa mwenyekiti wa CCM Iringa, na Wahehe wao bangi huwa ni mboga zao za kawaida. Sijasema navuta bangi, lakini bangi huwa ni mboga za kawaida watani zangu. Nikaona ngoja nimlete hapa, kama aliila kidogo nani mboga za zile kidogo kidogo na mchuzi wa yule ng'ombe ambaye hana mapembe, aje akafanye kazi hapa Mbeya. Kwa hiyo mkuu wa mkoa oye!